When we build schools like this and equip our girls and our other schools, equip our boys with education, use that education for good things. Use your good English to write good application letters. Don't use your very good English to abuse leaders in this country.
Na ndio serikali iweke hiyo pesa kupitia kwa Lake Basin, na ndio hii shule ya Nalondo ya wasichana ipate maji. Unajua wasichana hawezi kuwa wasafi venye inatakikana pamoja na wamama kama hakuna maji ya kutosha. Kitu ya maana unaweza peana isipokuwa kupea mtoto masomo. Masomo itapigana na ujinga na masomo itapigana na ulevi wa pombe zile baya, kunywa kwa dawa za kulevya ambazo mwishowe hutupatia boma ambazo hazina kesho yake.
Uki-empower msichana, umeempower a whole community. Na vile nimesikia hii ni shule ya wasichana na wanafanya vizuri sana, na imani kabisa kuwa huu mradi utazidi kuwapatia mazingira mazuri ya kusoma ili waweze kuendelea kufanya vizuri zaidi.
This project will not only serve the school, but we also expect to extend the extension to the community. So generally, we hope that we are looking at a population of around 3,000 to 4,000 households that will benefit from this project.
I lack words to say today because I'm extremely happy. This is a day we never imagined could ever happen. We have wished so much for water because the population has jumped to 1,200, and relying on another person to give us that water has been stressful, even on the boys that we ask to give us that water. But even though I have a few words to say, Mheshimiwa, we would never thank you much enough. We just can't say thank you enough.